Kweli kwetu sisi tunaona faraja sana, na tutaendelea kuendelea kwa groom ili waje wakawe viongozi wazuri.
Mhm.
Na si unajua viongozi wazuri wanatoka Chadema, angalia wote wanatoka Chadema ndio wao wananunuliwa, wanachukuliwa na CCM. Kwa hiyo kwa kweli we are proud.
Ndio, ndio.
We are proud kwamba tuna groom watu au tunakuwa na sera nzuri.
Mhm. Mhm.
Sera zinachukuliwa na chama na serikali. Kwa mfano sera ya elimu, mimi ni was shadow minister for education.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nashukuru kwamba sera yetu masuala ya elimu, elimu kuwa elimu kutoka elimu ya primary kwenda sekondari, kuziunganisha pamoja ikawa elimu msingi, kwamba darasa elimu ya msingi ishie darasa la sita alafu endelee sekondari wote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii ni kusaidia kuondoa ile habari ya child labor, kwamba mtoto amaliza darasa saba bado ni mdogo, lakini haendelee, kwa sababu ilikuwa zaidi ya 70% wanaomaliza darasa la saba hawafaulu, sio hawafaulu, wanaweza kuwa faulu lakini hamna shule za sekondari, kwa hiyo wanabaki nyumbani.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa wale watoto ndio wanaishia kwa ma house girl, ma house boy, au wanaenda huko kwenye nani kazi ambazo zile ambazo sio kazi.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo child labor ndo tukaona sasa hapa hawa watoto wakiunganisha, amefika la sita akaongeza miaka 4, then at least atakuwa kidogo amekuwa mature kidogo.
Ndio, ndio. Mhm. Kabisa.
Yeah. Kwa alafu akimaliza form 4 ni rahisi kujiajiri. Lakini maliza la saba unajiajiri zaidi ya kuletwa kwenye garage mtoto mdogo ya anaanza kuchokonoa chokonoa hapa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nadhani that's, kwa hiyo tunashukuru hilo.
Ndio, ndio.
Yeah.
Mheshimiwa, unaenjoy nini in this world? Music, kucheza, kufanya nini?
Mimi kwa kweli I enjoy many things. I'm enjoying watching football, cinema.
Wow.
Mara nyingi sana, mara nyingi pata nafasi naenda Cinemax hapo.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo mimi ni vitu ni vile tu sina muda sana, ninakuwa busy, lakini nikiwa na relax na nasafiri sana.
Ndio.
Nasafiri na naenda.
Mhm. Vacation.
Yeah, naenda tu, na mimi si nikwambia I'm freelance. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo naweza kwenda tembea naweza Zanzibar, nikaenda Ngorongoro, nikaenda nani, nikaenda far, naenda na ndugu zangu.
Uh-huh. Wow.
Tukaungana kwa pamoja kuhakikisha tunapata tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia chaguzi hizi, lakini ninaamini, mimi sio msemaji wa chama, lakini nina hakika sisi tulikuwa tumesema kama hatutakuwa na katiba mpya au tume huru ya uchaguzi, basi hatutashiriki kwenye chaguzi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kama kweli ni nchi hii inapenda tuwe wamoja kama rais anavyoongelea 4R zake, basi hizo 4R ziwe kwa utekelezaji, kwa matendo.
Mhm. Mhm.
Hatuoni hayo matendo, tumeona maneno lakini matendo bado. Na inawezekana rais ana nia njema, lakini wanaomzunguka hawana. Lakini mimi ninaamini kama rais kule ana nia njema na anataka yatekelezwe na anaona kuna watu wanamkwamisha, mimi nilitamani hawa watu waondolewe, lakini sijaona watu wakiondolewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi naamini labda rais pia anakubaliana na hayo.
Mhm.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tushiriki kwenye uchaguzi baada ya tume huru ya uchaguzi, lakini kama haitakuwepo basi mimi msimamo wangu ni wa chama changu kwamba kama hapata kuwa na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tulisema kuwe na hizo minimum reforms, hizo minimum reforms bado hatujaziona. Tukitakapoziona basi tutashiriki, na ndio sababu kama unaona chaguzi hizi kidogo za tunaita by election za madiwani zilifanyika nadhani kwenye kata mbalimbali, kwa sababu madiwani wanavyofariki basi kunakuwa na chaguzi au mbunge, tunaita ni by election.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo hizo by elections zilifanyika nadhani mwezi uliopita.
Mhm. Mhm.
Sisi kama chama hatukushiriki, na hatukushiriki kwa sababu ya msimamo wetu kwamba kama hakuna tume huru ya uchaguzi hatutashiriki kwenye hizo chaguzi.
Mhm.
Na kwa kweli hatukushiriki, wenzetu wameshiriki na tumeona wakilalamika. ACT wameshiriki wakaeleza jinsi ambavyo CCM wamewafanyia fujo. Kwa hiyo wanawafanyia fujo, wanaibia kwa sababu hakuna tume huru ya uchaguzi.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nilidhani pia kwa wenzangu wa upinzani, pale tunapoona tunanyanyasika tuwe wamoja, ili tukiwa na nguvu kubwa nadhani chama kinachoongoza kitaona kweli hawa watu ni wamoja, wana nguvu ya pamoja, watatushinda. Lakini tukienda kila mmoja kivyake vyake, basi ndo hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo ACT ndo wamekuja wamelalamika baada ya haya yote. Kwa hiyo mimi nadhani tukikubaliana kwenye jambo tunaloona ni linatupeleka pazuri, basi tuwe pamoja. Kama ni wazo la chama kingine, Chadema tuunge mkono. Kama ni wazo la Chadema, vyama vingine watunge mkono, as long as lengo letu ni kuiondoa CCM madarakani, kwa sababu Chama chochote cha siasa, chama chochote cha siasa, sio Tanzania, mahali popote, lengo lake ni moja tu, kushika dola.
Mhm.
Na huwezi kushika dola mkiwa mmesambaratika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuungane na niwatakie kila laheri ndugu zangu wa Chadema ambao bado wako kwenye chaguzi, kwa sababu sasa hivi chaguzi zetu za ndani ya chama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tumeshamaliza maeneo mengi, wamemaliza ngazi ya majimbo na mikoa, na sasa tunaelekea kwenye kanda, na baada ya hapo tutaenda taifa, ili baadaye sasa tuanze michakato ya chaguzi za serikali.
Mhm.
Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri na niwaombee wale wote ambao labda wana magonjwa hapa na pale, lakini tuliombee taifa letu ili tuweze kuvuka salama. Lakini mshauri Mheshimiwa Rais Samia pia kwamba hii nchi ni yetu sote kama naye anavyosema, lakini tuhakikishe kwamba kwa kweli deni la taifa kama ulivyogusia ni kubwa, imekuwa kubwa sana.
Mhm.
Unapokuwa na deni la taifa la trilioni 80 na ni kubwa sana, na hasa ukizingatia kwamba kwa muda mfupi wa Mheshimiwa Rais Samia deni limekuwa kubwa sana, karibu trilioni 10 kila mwaka.
Mhm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii ni hela nyingi, pamoja kwamba wengine wanasema inaenda kwenye miradi ya maendeleo, lakini mbaya ni kwamba bado watu wanaendelea kuwa maskini. Kwa hiyo wale maskini unaleta hela nyingi za mikopo, alafu ulitegemewa hii population kubwa iwe na kipato kikubwa ili waweze kuja kulipa kodi ambazo zitasaidia kurejesha ule mkopo, lakini sasa hawa watu nao wanazidi kuwa maskini.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndio challenge kubwa ambayo naiona. Kwa hiyo nadhani udhibiti mkubwa wa fedha uwepo ili tuweze hilo deni la taifa hata kama limekuwa kubwa, wanadai kwamba ni himilivu, lakini uhimilivu nao una mwisho.
Mhm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana hili ndugu zetu au wasaidizi wa rais wanaoshughulika na masuala ya fedha waone umuhimu huo, ili baadaye isije ikawa unatoka madarakani unaacha deni kubwa ambapo inakuwa ni malalamiko ya kila siku.
Mhm. Lakini pia nimepata swali la mwisho ili kidogo mheshimiwa. Mmejiandaa vipi na uchaguzi mkubwa mwakani?
Mwakani.
Ndio, 2025.
Niseme tu kwamba kwa kweli tunajiandaa, tumejiandaa, tunaendelea kujiandaa.
Ndio, ndio.
Kama nilivyosema, tunaendelea na chaguzi za ndani ya chama, lakini pamoja na kuendelea na chaguzi za ndani ya chama, sisi tuna kitu tunaita Chadema Digital, ambacho hiki ni au tunakiita GF, tunasema ni grassroots fortification au kungomesha.
Mhm. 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 Ndio. Mhm.
Yaani tunafanya ngome kila maeneo. Kwa hiyo kwenye maeneo ya ngazi ya chini kabisa, kwenye matawi kule, kwenye mashina, tunangomesha, tunafanya zile ni ngome zetu, tunahakikisha kwamba tunasajili wanachama, na sisi ndio chama na ni chama cha kwanza kusajili digital.
Okay. Mhm. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kuwasajili. Kwa hiyo hata nikifungua simu yangu hapa unaona nimesajili watu wangapi, na wanapata information, ukimsajili anapata message.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo hili kwa kweli ni jambo ambalo linatusaidia, na tukishasajili ndani kwenye hizo ngazi tunaanza uchaguzi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndio sababu unaona tunaenda kuanzia chini, kwa sababu wa chini ndo unapanda, unakuja kwenye unaanza kwenye tawi, unakuja kwenye kata, unatoka kwenye kata, unakuja kwenye jimbo, unatoka jimbo, unakuja mkoa. Kwa hiyo unaona na kule chini ndio kwenye watu, huku juu hamna watu. Sasa utaona kule chini watu ni wengi, wanavyozidi kwenda juu mpaka unapofika taifa unakuta mwenyekiti ni mmoja.
Mhm. Mhm. Ndio.
Lakini unapokuja huku unakuta kwenye kanda tuna kanda 10.
Mhm.
Unavyozidi chini mikoa tuna mikoa si 30 na ngapi.
Mhm.
Unavyoenda huko majimbo yako 264.
Ndio, ndio.
Unavyoenda huko chini kata hizo ndio sijui 4000.
Mhm.
Ukiendelea huko nini hizo serikali tunaona sana serikali za mitaa, vijiji sijui 12,000.
Ndio. Mhm.
Mitaa sijui 7,000. Kwa hiyo unavyoenda huko chini mambo yanazidi kutanuka, na ndio sababu tunataka tuanzie huko chini, na ndio tumeanzia huko, sababu zamani tulikuwa chama chetu kilikuwa kinaonekana kiko juu, lakini kiko hapa juu, huku chini hatuna watu.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo tumeona tuwafuate CCM huko huko waliko, sababu huko ndio wanakopatia ushindi.
Mhm.
Kwa hiyo tunaenda kule chini kuhakikisha kwamba tunapata wanachama, tunapata viongozi, ili sasa inapokuja uchaguzi kwa mfano wa serikali za mitaa, una hakika kwamba una watu wako kule.
Mhm.
Na kwa sababu tunasema tuko kwenye digital, kwamba unajua ukishika simu yako kwamba nataka kwenda tawi fulani, nampigia tu mtu simu kwenye yes.
Mhm. Oh, wow. That's really nice.
Yeah.
Na mwitikio wa wanawake pengine katika kugombea nafasi za juu upo vipi?
Niseme tuna changamoto kidogo, lakini sio sana. Tunavyoendelea huku nyuma niseme kwa, lakini tunavyoendelea kwa kweli unaona hamasa ya wanawake.
Mhm.
Unaona hamasa ya wanawake, na nitoe mfano tu, kwa mfano kwenye chaguzi hizi za Za mikoa, za majimbo.
Ndio.
Unaona jinsi ambavyo wanawake wamejitokeza kugombea nafasi, na hata juzi hapa nimeona wamethibitishwa makatibu wa majimbo, tuna wanawake makatibu wa majimbo.
Wow.
Yes, kwa hiyo tunaamini kwamba huku tuendako, na mimi huwa nawashauri kwamba tusibaki kwenye nafasi za BAWACHA tu za wanawake, hapana.
Mhm. Ndio. Mhm.
Tuende. Mimi hapa niko kwenye baraza la wazee, ni makamu mwenyekiti wa baraza la wazee ambalo siku za nyuma ilionekana ni baraza la wanaume tu.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo tu nimeingia kule nikashinda. Kwa hiyo na kwa vijana pia tuna makamu mwenyekiti wa taifa ni mwanamke, ambao vijana walionekana vijana ni wanaume tu.
Mhm.
Kwa hiyo tunataka lakini tutoke kwenye mabaraza tuingie pia kwenye chama.
Ndio, ndio. Mhm.
Yeah. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba huku tuendako sasa hivi nina taarifa za zaidi ya wanawake watatu wanne hivi wanagombea nafasi za kanda, wenye viti wa kanda.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nayo ni credit kwa wanawake.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tutakapoendelea kupanda, tunategemea hata ngazi ya taifa watasimama wanawake kwenye zile nafasi za uchaguzi, za kuchaguliwa, lakini pia ninaamini kwamba atakayekuwa mwenyekiti atakayekuwa mwenyekiti 2024 kuelekea 2029, ninaamini pia naye katika wale watu watakaowateua akishirikiana na kamati kuu yake au na viongozi wenzake watateua pia wanawake kwenye nafasi mbalimbali zikiwemo nafasi, kuna nafasi kwa sababu kuna nafasi za kuteua, kuna katibu mkuu na wale manaibu wake wawili, hizo nafasi za seriously naipenda, japo sio mshabiki kindakindaki vile, lakini because I'm a Leo, kwa hiyo kama mimi ni Simba siwezi kuwa Yanga.
Mhm. Ndio. Mhm. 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 Ndio. Okay.
Yes, mimi ni Simba by birth.
Okay.
Yeah, nimezaliwa mwezi wa 8 na kwa hiyo niko yeah, I'm Leo, yes, I know.
Yeah. Mwezi wa 8 ni Leo Ra.
I'm Leo na nina characteristics hizo, kwa hiyo siwezi kwenda kwingineko.
Mhm. Sawa, niseme asante sana mheshimiwa kwa muda wako.
Shukrani, nashukuru sana.
Asante sana.
Amina.
Niseme pia asante sana mtazamaji ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Tulikuwa na spika wa Bunge la Wananchi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Susan Lyimo, ambaye ameelezea vitu vingi sana kuhusiana na upatikanaji wa katiba mpya na chaguzi ambazo zipo mbele yetu. Let me see you next time. Bye bye.
Thank you, bye.